If you want change, you must be Sifuna. But if you don't want change, you can be Cherargei or whoever you want to be.
My Lord, I wonder.
Utaanza kuona hao watu wa two term, hao wenye walikuwa kwa broad base wakianza kusema one term. Halo, nangojea sana, nangojea sana kuona ile mchanganyiko itaendelea hii Kenya, kwa sababu ni kitu tumeona before.
Nataka niulize swali la mwisho. Kati ya William Samoei Ruto na Gachagua mnapatia nani president? Nani huyo? Njoo, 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 njoo. Njoo.
It's about to go down.
Gachagua.
Hajaelewa swali, muulize vizuri.
Nataka uelewe swali.
Kasongo yeye mobali na nga.
Wale watu walikuwa wananihangaisha na masufuria hapa kwa barabara, si walienda nyumbani? Si mliona walienda nyumbani, mnawaona kwa barabara tena?
Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani. Ama mmewaona kwa barabara hapa na sufuria tena? Si walienda nyumbani?
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Mnasikia sasa nyinyi? Na hiyo neno ameishi akiirudia. Wale sufuria, sufuria.
Wale watu walikuwa wananihangaisha na masufuria. Eh? Wale watu walikuwa wananihangaisha na masufuria, si wameenda nyumbani? Mnawaona tena?
Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani.
Hello. Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Mkiona seneta wetu Osotsi akisema nani alipeleka Raila nyumbani, anakonda. Nani alipeleka Raila nyumbani, anakonda.
So means Raila ndiye alikuwa anafanya watu wanabeba sufuria na alienda nyumbani. Si mnaona alienda nyumbani? Aro.
Uwanja wake kaingia.
Tukiwaambia tamu ni jamo, mnaona ni kama tunawapima. Endeleeni kupigwa kubweka bweka tu huko tuta. Huyu mjamaa anaenda kuwaruka. Futi 10. Ila acha tuwaambie tu kweli. Acheni kukaa ni kama mko confused. Ama ni nani alikuwa anabeba sufuria? Ama ni vile mnachotewa chotewa, acheni ujinga.
Hey. Si mnawaona tena?
Game over.
Ama mmewaona kwa barabara hapa na sufuria tena?
Mwenye uwanja Kaingia.
Walienda nyumbani?
Na siku hizi hawapatikani kwa street. Bro, ni watu wagani hao unamaanisha specific? Juu pia kuna time ulituambia huyu mzee akienda nyumbani hatakuwa akijua, ataenda nyumbani bila kujua, and that was a deep statement.
And you say that so proudly kwa sababu unajua what you did. But let us tell you, the spirit of Baba is with us in Linda Mwananchi and in the whole of the opposition. And his death is not in vain. And we will be here, even your own mouth shall confess what you did to him. And it will be your own undoing. The revolution is here. Na wewe tunakupeleka nyumbani. Half term or one term, wewe tu jua unaenda nyumbani.
Last time I checked, this sufuria movement ilikuwa inaletwa na Baba na Jeremiah Kioni. Sasa wenye ulipeleka nyumbani ama mwenye ulipeleka nyumbani ni nani? Noma.
Si walienda nyumbani? Si ndio?
Oh my God!
Na watu wa sisi ndo Sifuna, ebu murudi maandamano, muvae hizo masufuria, ndio isikuwe kila time Ruto anasema ati mtu ya sufuria, sijui watu wa sufuria walitoka kwa barabara, ikuwe ni kama mtu anasema Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga hakuwahi vaa sufuria kwa maandamano. Raila Amolo Odinga hakuwahi vaa sufuria kwa maandamano. Kama amevaa nionyeshe hapa kwa comment section, nionyeshe. Mtu ambaye niliona na sufuria kwa kichwa ni hii Sifuna moja hii. Hii ndio niliona na sufuria kwa kichwa. Sasa kama watu wa sufuria wanaongeleshwa, watu wa kuvaa sufuria kwa kichwa wanaongeleshwa, mimi najua mwenye anaongeleshwa ni Sifuna.
Linda Mwananchi imekuwa Kisumu. Baada ya Kisumu, Wamekaribishwa Kisii.
Kisii, Kisii.
Wakuje Kisii.
Wakuje Kisii.
Kwa mpigo tena sana. Mnawapea nini hapa Kisii?
Tutawapea ndizi. So walienda Kisumu wakapewa samaki.
Walipewa samaki.
Wakaenda Vihiga wakapewa kuku.
Walipewa kuku Vihiga.
Hapa tuko na ndizi.
Hapa Linda Mwananchi tuko na ndizi. Mkikuja tunawapea ndizi, tunawapea matoke, amarabua niko, chinsaga iko.
Wacha tupatie mama pesa bwana, aende anunue ingine bwana. Mama yangu, hii ndizi na kupiga tao 10 pesa taslimu, pesa ya Nairobi. Kuja mama.
Tunapenda vijana.
Mnawapenda hao?
Tunapenda.
Mnapenda Sifuna?
Mi roho ni Sifuna ndugu.
Mnapenda Babu?
Sifuna.
Unapenda Orengo?
Hao wote. Ni hao.
Hakuna mtu wa kutaja, ni wote.
Politics ni tamu walai.
Sifuna, Ruto anakuchokoza. Ruto anakuchokoza, amesema huko kwa barabara anymore. Amesema siku hizi huko kwa barabara na hiyo sufuria yako. Rudi kwa barabara, aache kukuchokoza. Hii mambo ya kutuambia ati mtu anavaa sufuria ilikuwa baba Raila Amolo Odinga, hii inafaa kuisha. Eh? Mtu ambaye alikuwa anavaa sufuria kwa barabara si baba Raila Amolo Odinga. Eh? Sasa baba Raila Amolo Odinga yeye mwenyewe ashasafiri, hawezi vaa sufuria tena. Mtu ambaye alikuwa anavaa sufuria ni hii Sifuna. Na Ruto amesema watu wa kuvaa sufuria siku hizo wako kwa streets. Inamaanisha kwamba Sifuna, Sifuna, Sifuna hauko kwa streets. Rudi kwa streets.
Kuja mama. Wacha huyo mama apite wewe. Leta ndizi yangu bwana wewe, usijaribu kuleta ufisadi ya Kasongo hapa. Usilete ufisadi ya Kasongo.
Kaingia.
Kasongo yeye. Mobali na nga.
Tunataka mupigwe mupotee. Sababu saa ile Sifuna alikuwa anaongea hii maneno akiwaambia kwa ya kwamba Rais William Ruto sio mtu wa kuaminika. Nyinyi ndio mlikuwa hapa wa kwanza kusema Sifuna ni bukusu, Sifuna hafai kutetea. Na mimi niliwaambia from the word go, sisi kama jamii ya Waluhya, sisi ndio tumekuwa tukisimama na Raila Odinga, si ni ukweli? Wenye wanatetea legacy ya Raila Amolo Odinga ni akina nani? Si ni Waluhya?
Uninyunyuzie maji.
Yule mtu alitupia president chupa jana, please be serious. Eh? In as much as hatumtaki kwa ofisi, tunataka aende nyumbani. Hatutaki aende nyumbani na alama, tunataka aende nyumbani in one piece. Eh? Mtu akishindwa na kazi apigwi, anafutwa kazi. Na hiyo ndio kitu tutakuwa tunafanya next year. Kufanya nini? Kumfuta kazi. Katiba imeturuhusu. Hiyo tu ndio power katiba imetupatia. Kufuta mtu kazi kama ameshindwa na kazi, si kumpiga. So wale watu wanatupa sijui chupa, wengine wanatupa viatu, stop doing that. Wacheni kutupia president vitu. Aende nyumbani akiwa in one piece, hana alama ati alipigwa ameshindwa na kazi. Stop that. Stop throwing objects at the president.
Saa hii nakwambia jamaa anafinya ule wa one term na two term. Wote wanalia. Hata afadhali sisi watu wa one term huwa tunapoa tu pole pole.
Mama, mama, mama. Yeah. Oya. Sasa siseme.
So guys, mi sijui kama mmeona hii story. Mi sijui kama mmeona hii story, but apparently Sifuna alikuwa akuwe na show kesho Radio Jambo. So Radio Jambo wakamtext leo wakamwambia ati, oh, due to unavoidable circumstances the show has been cancelled. He posted it. Akasema ati, he, ni kama kuna kasimu kamepigwa, ni kama sitaenda show. Tell me why. Hey, watu wa Standard. Standard. Tell me why.
Ameitwa na Spice FM saa usiku. Saa usiku na wakamtengenezea mpaka posta ya kesho 7 am. Ah! Kai.
Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna.
Sitaringa. God one. Sitaringa. Eh, imagine una cancel show, unaitwa show na Radio Jambo. By the way, mtatuambia ni nini hiyo unavoidable, mtatuambia.
Leta ndizi yangu bwana we, usijaribu kuleta ufisadi ya Kasongo hapa. Usilete ufisadi ya Kasongo.
Kesho asubuhi mapema pale Citizen TV direct, katika maskani, Bwana Mboki mpya wameleta mboki mpya ya youth wale wa one term na two term, kwa sababu wale wa last week they are still nursing pain inflicted wounds bwana. Kila mtu, kila mgonjwa apewe vidonge vyake, wakitaka wameze, wakitaka wateme, ni shauri yao. Kesho itakuwa moto kama pasi. Youth ya one term na two term wanaonana ana kwa ana pale Citizen TV. Itakuwa noma. Wale wa one term hawana facts, hawana anything, hawana kitu ya kusema. Two term ni moto bwana. Two term wako na tangible facts. Ile ya kuonyesha ni long term.
Riggy G, Ruto.
Riggy G, Ruto. Hakuna mtu hapo, staki.
Wote waende.
Waende. If Riggy G becomes president today, atataka kufanya Ruto zile vitu amefanyiwa. Unaona? Manake tulishamuona akiwa kwa hiyo kiti. Mtu ambaye alikuwa, tusiseme ati kitu atakuwa. Tushamuona, tushapata pa what he can be.
You know what he can be. Yes.
We give up. Tuna give up. Mwaka ya kesho wewe endelea kupokea, sisi tumeogopa.
We, hii naye ni miejeje. Kuna Mkenya alienda kucomment kwa ile account ya State House ya TikTok, akasema president is working too much, apewe chance a relax 2027. Na mwingine akakuja akasema the last part saved you. Wakenya, Wakenya, nitawaita mara ngapi ndio msikie? Hizo ni nini mnaenda huko huko haki ya Mungu?
Mama yangu.
Ni noma, ni hatari, ni danger. Ai.
One term, two term.
Mimi ni one term.
Mbona one term?
Mimi one term kwa sababu gani? Naweza kukwambia. Tulimuona kabisa na Biblia kanisani akitoa machozi, akisema akiapa akichukua hii uongozi ata, yaani akiweka Biblia chini hivi, Kenya itakuwa imefaulu.
Yes.
Akiwalai mbele ya Mwenyezi Mungu, wakati jamaa aliweka, alimalizana na kuapishwa, wakati aliweka Biblia chini, aliweka na kukanyagia.
My Lord, I wonder.
Huh?